Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, hapo mbele yako ni kikosi cha Young Africans kipo ndani ya pichi. Kinachoendelea hivi sasa ni mazoezi yao kuelekea katika mchezo wa CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Young Africans dhidi ya Al Hilal, watakwenda kukiwasha hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo naona benchi la ufundi pia liko hapa, kocha mkuu wa Young Africans naye yuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Sead Ramovic huyu hapo, na hiko ndicho kikosi chake na mazoezi haya. Mechi yake ya kwanza atakwenda kukutana na Al Hilal katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na Young Africans. Kikosi hiki hapo yuko Yao Atola Kwasi, mchezaji ambaye alikuwa na majeraha na tayari ameshaingia kikosini na ameanza mazoezi kama ambavyo namshuhudia huyu hapo. Lakini yuko hapa Pacome Zouzoua wakiteta mawili matatu na wachezaji pamoja na makocha, benchi la ufundi. Yuko hapo meneja wa klabu ya Young Africans, meneja wa timu ya Young Africans Walter Harrison, naye yuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Wachezaji wameshajifua na wako tayari kwa ajili ya maandalizi sasa ya mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo watakwenda kukutana na Al Hilal katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Young Africans wamejinoa kweli kweli, wakiwa wamevalia jezi zao, uzi wao ambao nembo katika bega lao imeandikwa CAF Champions League. Ikiwa wanakwenda kukutana na Al Hilal, ni mchezo wao wa kwanza, mchezo ambao wameupa jina la mchezaji Prince Dube. Itakuwa ni siku ya Dube Day. Na Dube mwenyewe huyo hapa ambaye ameshika kiuno, huyo hapa Prince Mpumelelo Dube ambaye amepewa jina la mchezo huo. Kazi kubwa ya Dube ni kuhakikisha kwamba wananchi wanatabasamu siku hiyo, wananchi wanafurahi, na ndio siku ambayo kampeni kubwa ni Dube Day, siku ambayo wananchi wamesema kwamba watakwenda kumfungua Dube na Dube ataenda kufunguka kwa kuanza kushinda magoli, idadi kubwa magoli katika mchezo huo wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Prince Mpumelelo Dube huyo hapo ambaye ni nyota pekee ambaye amepewa jina la mchezo huo mara tu baada ya kumaliza majukumu yake ya timu ya taifa, amerejea na sasa yuko katika pitch kwa anaendelea na mazoezi. Nini kitakwenda kutokea siku ya tarehe 26 ambapo Young Africans ndio mwenyeji katika mchezo huo, siku ambayo Prince Dube wananchi wanategemea akienda kutabasamu siku hiyo, akienda kufungua mguu wake, ukienda kushinda magoli katika mchezo huo wa kimataifa. Endelea kufuatilia mazoezi haya yanayoendelea hapa chini ya kocha mkuu, kocha mpya Sead Ramovic akiwapa maelekezo wachezaji nini wafanye ili kujiimarisha zaidi kiafya, kiakili, misuli iweze kukaa sawa. Kunyota Djigui Diarra, screen protector Maxi Mpia Nzengeli, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama huyo hapo. Kibwana Shomari yuko hapa, lakini yuko Mudathir Yahaya Zanzibar Finest, yuko Dickson Job, Moro Kid huyo, lakini pia yuko Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu akitaniana na afisa habari hapo wa Young Africans Ali Kamwe, lakini yuko Salum Abubakar Salum Sure Boy yuko hapa, Farid Musa yuko hapa. Farid kumbuka alikuwa amepata majeraha na sasa anaonekana yuko vizuri kweli kweli kukabiliana na Al Hilal. Kikosi hiki hapo kinapata mapumziko kwa kupata maji na hiyo ni mara baada tu ya kazi kubwa ambayo wameifanya, mazoezi tizi ambalo bila shaka litakwenda kutoa majibu ya kile ambacho amekifanya siku hii ya leo katika mazoezi yao.